Wa Okiya Omtatah wanazungumza kuhusiana na yale ambayo yametukia mchana kutwa na ambapo Okiya Omtatah alikuwa ni miongoni mwa waandamanaji waliotiwa mbaroni. Tazama.
Tuko hapa katika kituo cha Gigiri Police Station tukimfuata mteja wetu Senator wa Busia, Senator Omtatah aliyekuwa anafanya maandamano ya haki na ya kikatiba katika mji wa Nairobi siku ya leo. Ameweza kukamatwa na kutiwa baroni kwa njia ambayo haieleweki, na vile tunavyosema, kwa sababu tumekuwa hapa katika kituo cha polisi, tumeweza kufuatilia kana kwamba zile utaratibu wa polisi umefuatwa, na tukathibitisha kwamba hata alipoletwa hapa katika hiki kituo cha Gigiri hakuweza kusajiliwa katika kile kitabu cha OB. Kwa hivyo tunavyosema ni kwamba yule yote ambaye amekamatwa na polisi, procedure huwa ni kwamba ama utaratibu ni kwamba lazima unakiliwe na usajiliwe katika OB, na pasipofanywa hayo huo utaratibu la msingi kujua ni kwamba wewe basi hauangaliwi ni kama kwamba umekamatwa na polisi. Ndivyo tunavyosema kwamba sisi kwa sasa, maanake tumekaa hapa kwa muda mrefu kama masaa 3 hivi, na polisi hawajanakiri Okiya Omtatah katika OB. Sisi tunasema Okiya Omtatah ametekwa nyara kama wale watu wengine. Wametukataza mpaka tumpatie dawa zake za kunywa. Nina dawa hapa za seneta ambazo huwa anazikunywa kila siku. Hajakunywa hizo dawa tangu atekwe nyara. Wamemkataza mpaka kula chakula. OCPD mwenyewe amesema, ama deputy OCPD ambaye anaitwa Frederick Alata amekataa tumuone, hasemi lolote, akubali na akatai kwamba Okiya Omtatah yuko hapa. Kwa hivyo hayo yakifanyika ni kusema kwamba Okiya Omtatah ametekwa nyara. Ningependa kutangazia nchi ya Kenya ya kwamba tuko katika hali ya hatari, kwa sababu mpaka Senator Okiya Omtatah ametekwa nyara kama wale vijana wengine. Kwa hivyo lazima tuweke hashtag ya Free Okiya Omtatah. Asante.
Jambo la kwanza ni kwamba kuandamana ni haki ya kikatiba, na kama seneta anaweza kutendewa mambo kama haya, mwananchi wa kawaida atafanywa kitu gani? Na ndio maana umeona visa vingi vya utekaji nyara. Polisi wanakataa kwamba sio wao ambao wameteka vijana nyara, lakini rais anasema kwamba ni serikali ambayo imeteka vijana nyara. Huo ndio ule uongo ambao sisi tunazidi kukataa katika hii serikali. Tumehuzunika sana na kushikwa ama kutekwa nyara kwa Mheshimiwa Okiya Omtatah ambaye mpaka sasa hatujaweza kumuona. Tuko na familia yake hapa, hawajaweza kumuona. Ni mzee wa miaka 60 ambaye anafaa kunywa madawa ya presha na mpaka sasa hajapewa nafasi kunywa hata madawa ama kupata hata sweta ya kupunguza baridi. Kwa hivyo hili ni jambo mbaya sana, kwa sababu huu ni ukiukaji wa katiba ambayo watu walipigania katika nchi yetu ya Kenya na ukiukaji mkubwa wa sheria. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wote waweze kusimama na Mheshimiwa Okiya Omtatah wakati wa sasa, na ili tuweze kuensure kwamba amepata haki yake.
Naam, mtazamaji, bila shaka ni wandani pamoja na mawakili wa seneta wa Busia Okiya Omtatah ambao wanazungumza kutoka katika kituo cha polisi cha Gigiri, wakizidi tu kufuatilia hatma yake akiwa ni miongoni mwa waandamanaji waliotiwa mbaroni mapema hii leo. Ni taarifa ambayo bila shaka tunazidi kuifuatilia, utakuwa unaipokea kadri itakavyokuwa inatukia na kutokea.